Kiukweli nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, mashindano yamemalizika salama na kila kitu kilikuwa kimeenda vizuri kama ilivyopangiliwa, na watu kiukweli wamefurahi. Mashindano yalikuwa yamefana sana, wageni wengi wamefurahia pia mandhari yetu ya Tanzania, namna tulivyowapokea, na hatimaye pia hatujaondoka hivyo hivyo, Watanzania wamejitahidi, kuna watu wameingia nane bora. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwenye mchezo wetu wa pool table. Hapa sisi kama Q Sports Lounge ama Q Masters tutaendelea kushirikiana na vyombo vya michezo na wadau mbalimbali kuhakikisha mchezo tunaopeleka mbele, ikiwa ni pamoja na kuandaa tournaments zingine zenye hadhi kama hii. Tunaamini tumejifunza mengi kupitia mashindano haya na inshallah mwakani tutaboresha zaidi na zaidi. Kiukweli mimi mwenyewe binafsi sikutegemea kama mashindano yatakuwa makubwa kwa namna hii, kwa namna ambavyo tulifanya, na ilikuja tu ni idea ambayo niliamka tu nikasema lazima nifanye mashindano, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mashindano yameenda yani zaidi ya yale matarajio ambayo tulikuwa nayo. Ya, nadhani pia hata Watanzania wenyewe pia walikuwa na kiu sana kuwaona wachezaji wakubwa wakubwa ambao wanawasikia, wengine wanaona tu kwenye vyombo vya habari, lakini hawajawahi kuona wakicheza. Kwa hiyo ni fursa pia ya mashabiki wa pool table wameona wachezaji wakubwa wote Afrika. Hakuna mchezaji wa pool table mkubwa wa Afrika ambaye hajaja kwenye mashindano haya. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia. Actually pia ikiwa ni mmoja hapo pia ya kujaribu kutangaza utalii kwenye nchi yetu, tulisema at least tuweke zawadi kama kwenda kutembelea utalii Zanzibar. Mshindi wa kwanza mpaka wa nne kwenye upande wa wanaume na mshindi wa kwanza mpaka wa pili upande wa wanawake na MVP kutoka kwenye timu. Kwa hiyo watu takriban saba wataenda Zanzibar kuspendi siku 2, watatembelea sehemu mbalimbali za kitalii. Kwa hiyo nadhani wakirudi kwenye nchi zao watakuwa ni mabalozi wazuri.